Wokovu TV, mjue sana Yesu ndivyo mema yatakavyokufuata. Ayubu 22:21. Karibu kwa kusikiliza Wokovu TV. Katika siku ya leo tutajifunza neno linalozungumzia Wakristo wa uongo. Je, unajua nguvu ya manabii, wachungaji, mitume, walimu na wainjilisti wa uongo inatoka wapi? Siku ingine zaidi ya Wakristo wa uongo. Labda utajiuliza, Wakristo wa uongo ni wanani? Wakristo wa uongo ni wale wenye majina ya Kikristo na madhehebu ya Kikristo na wenye kukiri Ukristo, lakini mioyoni mwao hawana nia ya uzima wa milele, bali vitu vya duniani. Ni wale ambao sababu kuu ya kuomba ni kupata mali, sababu kuu ya kwenda kanisani ni kupata wapenzi, sababu kuu ya kutoa sadaka ni ili wabarikiwe, wawe na vitu vingi katika ulimwengu, lakini hawawezi kufunga na kuomba na kutoa ili Bwana awape utakatifu. Hawawezi kutoa sadaka ili Bwana awakirimie vipawa vya rohoni, wala hawawezi kufunga na kuomba ili mahusiano yao na Mungu yaongezeke. Hawapendi kusoma neno kabisa. Sasa ongezeko la hili kundi la Wakristo wa uongo linalowapa nguvu na kiburi manabii wa uongo, kwani wateja wakubwa wa manabii wa uongo ni Wakristo wa uongo. Kama Wakristo wa uongo,
Manabii wa uongo wangepotea wote, kwani wangekosa wateja, na
wanaona kazi hiyo inalipa na wateja wao wa kwanza ni Wakristo, lakini kwa sababu hawatumii nguvu nyingi, basi ndio wanazidi kuongezeka na kutanuka, kwani mali wanazozipata zote zinatoka kwa Wakristo wa uongo ambao wanatoa sadaka ili wapate vya ulimwengu, na hivyo manabii wa uongo wanachukua hiyo nafasi ya kuwadanganyia vitu vya ulimwengu na kuwachukulia mali zao. Sasa si kwamba manabii wa uongo hawakukuwepo miaka ya zamani tofauti na miaka hii, walikuwepo tena wengi tu, lakini ni kitu gani kilichowafanyia wasiwe na nguvu au wasivume katika nyakati hizo kama wanavyovuma sasa katika nyakati hizi? Jibu ni rahisi. Ni kwa sababu nyakati za nyuma hakukukuwa na jopo kubwa la Wakristo wa uongo ukilinganisha na sasa. Nyakati za nyuma, mtu akitangaza maombi ya kupokea mambo ya kidunia, hakuna mtu anayehudhuria hiyo ibada. Kanisani ilikuwa ni mahali pa mafungo na maombi kwa ajili ya watu kujengwa roho zao na kuimarishwa mahusiano yao na Mungu. Watu walikuwa wanajua kabisa mahusiano yao na Mungu yakiwa sawa, basi hiyo ni zawadi tosha. Hayo mengine mtazidishiwa. Hivyo hakukuwa mtu anayedanganywa na manabii wa uongo wakawa hawapo, kwa sababu wateja hawapo. Lakini sasa ni kinyume chake. Mahali watu wanapoambiwa wafunge na kuomba ili wajazwe Roho Mtakatifu, hawaendi, bali mahali wanapoambiwa wafunge na kuomba ili wapate vitu vya ulimwengu, hapo ndipo watajaa. Unategemea vipi manabii wa uongo wasipate nguvu? Kwao ni biashara imefunga, ni msimu wa mavuno, ni majira yao, kwani wateja wameanza kuonekana. Wakristo wamebadilika sasa, wanataka vya ulimwengu zaidi ya vya Mungu. Ni msimu wa mavuno. Kwa hiyo kuna shida kubwa katika Wakristo wa siku za mwisho.
Zaidi ya manabii wa siku za mwisho. Je, wewe ni Mkristo yupi? Ni Mkristo wa kumtafuta Mungu ili ujenge nyumba na kuendesha gari au yupi? Ni kweli hayo tunayahitaji sana, lakini yamezidi kiasi kwamba sasa yamegeuka kuwa ibada. Magari yamegeuka kuwa Mungu, nyumba zimegeuka kuwa sifa, na fedha ndiyo nyimbo za kuabudu. Ndugu, ukatae Ukristo wa uongo kwa sababu ni roho kamili ya Shetani. Kwanza Bwana alisema, itatusaidia nini tupate dunia yote alafu tupate hasara za nafsi zetu? Tukisoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 8 mstari wake wa 26, neno la Mungu linasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Amen. Ni heri kumtafuta Bwana kwanza kwa lengo la kupata matunda ya Roho. Tukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 mstari wake wa 22 hadi 23, neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hayo mengine tumeambiwa tutazidishiwa, hata yasipokuja katika kiwango tunachokitaka pia sio lazima. Maadamu tunaye Kristo, huyo ni utajiri mkubwa zaidi ya vyote vya ulimwengu. Hebu tujiulize, ni lini umefunga na kutoa sadaka ili tu Mungu atoe madhaifu na makosa ndani yako, ili Mungu akutakase usimtende dhambi, ili Mungu akunyoshe mapenzi yake? Kama hujawahi kufanya hayo yanayofanana na hayo, basi kuna shida. Hebu badilisha gia, toka katika kundi la Wakristo wa uongo, bali kuwa bibi harusi wa kweli wa Kristo. Bwana akubariki katika jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amena. Wokovu TV, mjue sana Yesu, ndivyo mema yatakavyokufuata. Ayubu 22:21.